Hata jamani, ninyi watu wa TAKUKURU, ng'ata. Huku ndiko kung'ata. Nawauliza tu ule ukweli, dhamira yenu. Mimi nazungumza, mimi natoka Chato. Na ile ofisi ya TAKUKURU iko kwenye shamba la marehemu baba yangu alinyang'anywa. Na ni jengo la ghorofa limejengwa na TBA kwa fedha nyingi. Sasa kwa nini tena wakajenge ofisi nyingine wakati kuna wilaya hazina ofisi? Ati wewe baba, wewe tu mzee na kuona huyo wa nyuma huyo, ungekuwa wewe ungefanyaje? Hebu chukua mic hapa. Sema tu ukweli kwa dhamira yako, hata Mungu anaona.
Asante. Asante Mheshimiwa Rais.
Wala usiogope, hakuna wa kukufukuza.
Kwangu
Si uko TAKUKURU na wewe?
asante. Niko TAKUKURU Mheshimiwa Rais.
Wewe hii unaionaje?
Naona kama mtazamo wako ni mzuri Mheshimiwa Rais.
Unaionaje hii? Sio dalili za rushwa?
Mheshimiwa Rais, na kwa upande wangu mimi naona kama haijakaa kwa mtazamo wako na maelekezo yako, ni vyema tukayazingatia maelekezo yako Mheshimiwa.
Mimi nakuuliza wewe. Unaionaje hii inavyoelekea kwamba tayari kuna ofisi ya TAKUKURU, tena haijaanza leo, ina miaka zaidi ya 5, ofisi ipo, furniture zipo, na mtu wa TAKUKURU wa Chato anakaa kwenye ofisi hiyo, wametengenezewa mpaka na kabarabara kalami kwenda juu mlimani. Halafu zinatengwa fedha za kwenda kujenga ofisi ya Chato ya TAKUKURU. Huoni hii kama dalili ya rushwa rushwa hivi?
Kwa maana hiyo
Au kung'ata meno yameshatolewa ndani yenu?
Mheshimiwa Rais, kwa mtazamo huo na kwa maelezo ambayo tayari umeshayatoa, na bahati mbaya mimi sijawahi kufika Chato kuiona hiyo ofisi, nilikuwa nafikiria labda
Sasa kwa misingi hiyo, huyu aliyependekeza ijengwe ofisi ya TAKUKURU Chato na wakati ipo, kwa nini asichunguzwe na kung'atwa na TAKUKURU?
kuna
Unajua, we need to be very fair and firm.
ni muhimu Mheshimiwa Rais.
Na wewe mkurugenzi mkuu aliyekuletea matokeo haya na wewe ukakubali, unafikiria fikiriaje? Na wewe ni mwanasheria. Mpelekee maiki, mimi tunamalizana hapa hapa mengine. Hiyo sio rushwa au ni
Mheshimiwa Rais, ushauri niliopewa ni kwamba lile jengo ambalo lilitupatia lilikuwa ni makazi na kiongozi wa Chato hana nyumba ya kudumu.
nani?
Kiongozi wa wilaya ya Chato wa TAKUKURU, tukafikiri kwamba lile jengo libaki kwa la matumizi ya nyumba ya kwake ya makazi, alafu ndio tupate kujenga ofisi sasa.
Kawa na nisije nikakuona nyota zako nilikupa za bure. Unajua kuna mambo mengine ulitakiwa hapo, wewe ni askari, ulitakiwa useme hapa, mheshimiwa, nitafuatilia. Usijaribu kutengeneza ubaya ukau neutralize in a terrible way. Mimi natoka Chato, ninajua hiyo ofisi inatumika kama ofisi. Mwanzoni walikuwa wamepanga mjini Chato. Sasa kama mlikuwa mnajenga ya mtumishi, hapakuwa na sababu ya kuzungumza hapa kwamba mnajenga ofisi. Wewe si ndio umezungumza ofisi ya Chato? Ofisi na makazi vinaenda lugha moja. Unajua mtanivuruga hapa. Unasema ulipata shida ulipokuwa deputy, lakini ukaeleza tena baadaye kwamba ulikuwa unatumwa. Kazi ya deputy ni pamoja na kutumwa. Haya bana.